And still in Nyeri County, we have our very own Beatrice Gatonye Ngetich, who is also keeping a keen eye on the events in Nyeri County, and she is coming to us live from Nyeri town, where, of course, being the home ground of the late president. BT, what do you have for us?
Thank you very much, Ben Troy from the studio. I'm coming to you live from Nyeri Town, where the residents here are equally mourning the death of the former president, Mwai Kibaki. As we all know that former president served as an MP of Othaya for over 4 decades, and the people here have quite a lot and quite a lot of memories of who former President Kibaki was. And just to get to hear what the people here have to say. Karibu sana hapa KBC Channel 1. Tueleze jina lako na unamkumbuka vipi former President Mwai Kibaki?
Majina naitwa Michael Ndongo kutoka area Nyeri. Nakumbuka yeye kwa mapenzi yake, sababu alitusaidia katika masomo na katika hospitali na mambo mengi ya kulima kama chai, majani chai, kahawa. Alitusaidia sana katika Kenya. Tena wakati hiyo uchumi ilikuwa iko safi sana, sababu vitu za kukula ilikuwa bei iko chini na mambo yake ilikuwa mazuri sana. Kwa hivyo ningesema Mungu amweke pali pema, na wale watakuwa sasa watarudi hiyo kiti ya wanataka hiyo ya rais, washike mfano ya Rais Mwai Kibaki, sababu alikuwa hana mapendeleo yote na alikuwa mwenye hekima sana kwa watu. Alikuwa achagui kama mtu maskini, kama ni mtu ya aina yote, alikuwa akiongea watu wote mahitaji yote ulikuwa anataka na kupatia. Kwa hivyo ningesema watu washike mfano yake na tutamkumbuka katika Kenya mzima kwa vile alituendelesha na njia mzuri sana katika Kenya.
Asante. Let's also get to hear from a young man. Tueleze jina lako and how you remember the former president. Wewe kama mkazi wa Nyeri.
Mimi naitwa Gabriel Moge kutoka Nyeri. Mimi naishi pande ya Muiga. Namkumbuka President Kibaki kwa mabarabara yenye ametujengea huko. Tulikuwa na mashida mingi ya barabara, kwa hivyo tunamkumbuka kwa hayo. Tunaambia Mungu, tunamuomba Mungu amlinde mahali atamweka pazuri.
Asante sana. Pia, let's get to hear more of what kind of memories the people and the residents of Nyeri town have of former president. Unaitwa nani?
Okay, kwa majina yangu naitwa Munyo Dirango.
Ehe, unamkumbuka vipi aliyekuwa rais Mwai Kibaki ambaye sasa ametuacha?
Asante sana. Mimi kwanza rais alikuwa MP wangu kule Othaya, mimi ni wa kule Othaya. Na kwanza natoa rambirambi zangu kwa familia na kwa watu wote wa Nyeri. Tena mimi rais nikienda nyumbani napata barabara zetu ziko na rami, watoto wetu wamesoma vizuri. Kwa hivyo naweza mkumbuka kwa matendo yale mazuri alituashia kule Othaya bado na sio Othaya peke yake, ukienda Kenya yote mzee Mwai Kibaki alijenga Thika Super Highway. Hiyo yote tunajivunia kwa matendo yake mazuri. Second, kuna kitu kingine naweza omba serikali, tafadhali rais akiretire aache kufishwa, aweko mahali watu wanaweza enda wanamuona, sio lazima ati wakati amekufa ndio wakati watu wanaambiwa waende wakatazame mwili. Kama Rais Kibaki wakati alikuwa uhai, hatukuwa tunajua anaendeleaje, hatukuwa tunajua afya yake iko namna gani. Tulitolewa yeye wakati alikufa. Kwa hivyo naweza omba huyo mwingine ako next akiretire, tafadhali awekwe mahali watu wanaweza muaccess.
Asante kwa maoni yako mazuri. Kama jinsi ambavyo tumesikia wenzako wanasema mambo mengi ambayo Mwai Kibaki aliweza kufanya katika eneo hili la Nyeri. Na utasemaje kuhusiana na viongozi ambao sasa tunawatazamia kuwachagua siku za hivi karibuni?
Nashukuru sana kwa majina, ninaitwa Bwana Steven ama Maina, na niseme ya kwamba leo hii hasa katika Nyeri County tumehuzunika sana kwa sababu ya kumpoteza rais ambao ameheshimika sio tu Kenya bali ulimwengu mzima. Na pia sasa tunaona kuna watu wengine ambao wanajitokeza ambao wanataka hizi viti ya urais. Kile labda ningewauliza kwa heshima yote ya kwamba wajaribu kuiga mfano wa President Mwai Kibaki, former president, kwa sababu kuna mambo mawili matatu tunaweza yataja. Kitu ya kwanza, vijana wetu Wanajivunia kwa sababu tayari kuna hizi mabodaboda ama pikipiki zililetwa na Mwai Kibaki. Hiyo ni kitu kimoja ambao vijana watafurahia na wataendelea kufurahia katika maisha yao yote. Pia kuna mambo ya hizi simu za rununu, mobile phones. Tunajua pia zilikuja katika enzi ya Kibaki. Kwa hivyo haya ni mambo ambao, na pia Thika Highway ambao tunasikia kwamba tungeuliza serikali kubwa kama omba viti, hasa vigogo hawa ni wawili ambao ni Raila na Ruto mwenyewe. Wakati huu tungelitaka wawe na manufaa mazuri ambao kila mwananchi atawakumbuka nayo, sio siasa ya mdomo ama kuelezea watu vitu ambao haziko.
Asante.
Asante.
Asante. Maoni ya Wakenya wa kaunti ya Nyeri, and they're talking and remembering the wonderful things that they say here, infrastructure, they're talking about education, they're talking about an improved economy during the tenure of former President Mwai Kibaki. And indeed, they remember quite a lot since he served them for over almost 4 decades as an MP of Othaya. And indeed, they feel that the death of the former president has been, it is such a loss for them and the entire country as large. Earlier on, we were at approved school grounds where the activity, it is a beehive of activities there. And this is where the dignitaries will be sitting on Saturday as the burial service will be taking on or will be happening there. And earlier on, what we saw, the tents were being erected and a lot of activities, a lot of cleaning was going on over there. Workers are running up and down just to ensure that everything is in place. In the evening, we'll be bringing that story to you just to show you what is happening here in Nyeri and how they are preparing to host the burial service of the former president, Mwai Kibaki, that will be taking place on Saturday. From me, that's what I can bring you from Nyeri town. And as you've heard, a lot of views, a lot of memories that these people have for the former President Mwai Kibaki. Ben Troy, I take you back to the studio.